Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo ningependa nikuelekeze vitu vya aina 6 ambavyo ukivitumia vizuri vinaenda kufanya ngozi yako iwe na muonekano wa tofauti. Muonekano wa rangi itakuwa nzuri, ngozi itakuwa laini, lakini pia inaweza kuondoa hata chunusi. Hivi vitu 6 kuna wadau wameniuliza leo nami natoa jibu. Group la kwanza inatakiwa utafute carrot ya kawaida 3 nzuri kabisa, alafu utafute na radish, yani karoti nyeupe pia 3, alafu uvichanganye kwa pamoja, uvisage upate juisi yake. Ukishapata juisi ya mchanganyiko huo, inatakiwa utumie glass moja kila siku, angalau utumie mfululizo ndani ya wiki 2 hadi 3. I say utakuwa na muonekano wa tofauti. Lakini grupu la pili ni pamoja na kuchukua maji ya moto glass moja, alafu unakamulia ndimu ama limao, na baadaye unaongeza asali kijiko kikubwa kimoja, unakoroga, unakunywa. Iwe ni ya mwendelezo, lakini matokeo mazuri ni ndani ya wiki 3. Ngozi lazima itakuwa vizuri na itabadilika, na kumbuka pia ni tiba. Na grupu la tatu, chukua utomvu wa papai ambayo haijakomaa, unachukua ile maziwa, kwa mfano kama una chunusi au umeungua ngozi au sehemu ya ngozi ina shida, basi chukua utomvu huo kasoro vidonda tu, alafu unapaka. Ukishapaka, ama ni usoni pia unaweza ukatumia, ukapaka ikae kama dakika 15, alafu nawa. Baada ya kunawa kaa dakika 5, uchukue maziwa ya mgando au tunaita mtindi, upake tena pale pale au eneo lile. Baada ya hapo acha ikae dakika 15, alafu nawa na maji uvuguvugu. Hakika ngozi yako itakuwa vizuri sana na utatibu magonjwa yaliyo mengi. Kama unataka ngozi yako kiujumla iwe na muonekano moja au iwe na rangi moja na iwe laini sana, inatakiwa utafute ndimu ama limao kama 5, alafu utafute na tui la nazi glass moja, alafu ukamue limao kwenye tui la nazi. Pata huo mchanganyiko, koroga vizuri kabisa, alafu uongeze vijiko vikubwa viwili vya juisi ya maua ya rozi au mmea unaoitwa yasmin, nafikiri anapatikana. Unakoroga vizuri, unachanganya vizuri, alafu unapaka mwili wote, mwili mzima, alafu unakaa dakika 60. Baada ya hapo unaoga. Ni vizuri ukatumia tiba hii usiku, unaogea maji ya uvuguvugu. Hakika ukiendelea mfululizo utapata matokeo mazuri sana. Na grupu la tano, inatakiwa utafute vitunguu maji kama 2 hadi 3, alafu unavikatakata vidogo vidogo, alafu unaviloweka kwenye maji ya chumvi, maji ya uvuguvugu, yani yale maji yawe ya chumvi. Kwa hiyo unatumbukiza vitunguu humo, vinakaa kama dakika 15. Baada ya hapo unachukua yale maji unanawia uso, unanawia uso au sehemu ambayo inatakiwa iwe laini au softi. Baada ya hapo sugulia vitunguu swaumu vile vipunje, ukishavimenya unasugulia taratibu, unasugulia taratibu, na baada ya hapo unaosha uso au sehemu hiyo kwa kutumia maji ya mwarobaini, yani maji yaliyotokana na majani ya mwarobaini. Yani unachukua mwarobaini unayachemsha, kwa hiyo maji yale ndio utanawia, na baada ya nusu saa hadi lisaa nenda kaoge, ngozi yako itakuwa na muonekano mzuri sana. Group la sita, tafuta punje vya vitunguu swaumu, alafu chukua vipunje viwili umeze kila unapoenda kulala, alafu vingine vinavyobaki ponda ponda, alafu upake usoni au sugulie uso au sehemu ya ngozi ambayo inatakiwa iwe vizuri. Baada ya hapo utakiwi kuoga, unalala hivyo hivyo, na kesho asubuhi unaosha uso kwa kutumia maji ya uvuguvugu. Hii itakusaidia sana, angalau tiba iendelee ndani ya wiki 3, utapata matokeo mazuri. Na kwa siku ya leo, ndugu msikilizaji, sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Na video itakayofuata nitaenda kuwaeleza vitu gani utumie angalau asubuhi na mchana wakati unapopunguza uzito, vyakula gani uvitangulize. Asanteni na karibuni sana.